Naam, ni kweli mitihani ya darasa la saba imeanza leo na nachukua fursa hii kuwatakia wanafunzi wote ambao wanafanya mtihani kila laheri. Wao na utulivu, nawatakia afya njema ili waweze kufanya mitihani mpaka waimalize salama, na kuendelea kuwakumbusha vile vile umuhimu wa kufuata taratibu zote ambazo zimetolewa na Baraza la Mitihani kufanya mitihani hiyo. Wakumbuke tu kwamba kitu kidogo kinaweza kusababisha matokeo yakafutwa, na sisi tusingependa kwa kweli matokeo ya wanafunzi yafutwe. Tuzingatie zile kanuni, taratibu. Unahutakiwa uingie na simu kwenye chumba cha mtihani. Ukiwa na karatasi andika tu majibu ya swali ulilofanya, na usikubali mtu akuzingue au kujaribu kukufanya uibie matokeo, kwa sababu ukikamatwa inaweza kukusumbua. Lakini naamini kwamba mitihani itaenda vizuri sana, na ni kweli huu ni mtihani wa darasa la saba. Kwenye mageuzi ya elimu ambayo tunakwenda, hatimaye elimu ya msingi itaishia darasa la sita, lakini wanafunzi itabidi wasome mpaka form 4. Hiyo itatokea mwaka 27 28. Kwa hiyo bado tutakuwa na wanafunzi watakaofanya mitihani ya darasa la saba, waliofanya mwaka huu, walioko darasa la sita, walioko darasa la tano na darasa la nne, wote wataendelea kufanya mitihani ya darasa la saba. Walioko darasa la tatu watakapofika darasa la sita ndio watamaliza elimu ya msingi, na hao ndio ambao ni lazima waendelee kusoma mpaka kidato cha nne. Na sasa hivi kwa hao wanaomaliza sasa hivi wajue tu ni kwamba wakati wa kwenda sekondari kutakuwa na mikondo miwili ambayo tumeshaanza. Kutakuwa na mkondo wa amali na mkondo wa elimu jumla. Mkondo wa amali mafunzo ni ya ujuzi zaidi. Na darasani tunapunguza kidogo, darasani tunaongeza ujuzi. Na ukienda katika mkondo wa amali, ukimaliza kidato cha nne utapata cheti kile ambacho watu wanakiita cheti cha VETA, ni cheti cha NACTVET actually. Kama umesomea umeme wa nyumba na kadhalika utapata kile cheti, lakini hapo hapo utapata cheti chako cha form 4. Na ukienda elimu jumla, ukifika kidato cha nne utapata cheti cha kidato cha nne tu. Kwa hiyo ni vizuri hawa wanafanya mtihani waanze kujua kwamba wakati watakapokuwa wanachagua, wanapangwa shule za kwenda, kuna hiyo mikondo miwili ambayo watapenda kuiangalia. Kwa wazazi kwanza nawashukuru na kuwapongeza wazazi na walimu kwamba mpaka watoto wamefika darasa la saba ni kwamba kumekuwa na kufundishwa na wazazi wamefanya kazi ya ulezi na walimu vile vile wamebaki shuleni mpaka darasa la saba. Sio wanafunzi wote wamefika mpaka darasa la saba, wengine wameacha njiani. Kwa la kwanza nawapongeza, lakini la pili tukumbuke elimu haina mwisho. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza na kuwasaidia vijana waendelee kusoma. Na tatu ni hilo kwamba sasa watakaoenda kidato cha kwanza washauriane na walimu wao, wazazi na wanafunzi wenyewe kuchagua mkondo wa kwenda. Sasa mkondo wa elimu ya amali tumetoa, shule ziko chache kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu ya amali, lakini wanataka kwenda kule wanaweza wakafanya kuchagua. Kwa mfano wanataka kwenda kusoma Tanga Tech, au wanataka kusoma Ifunda Tech, au wanataka kusoma Moshi Tech. Zile shule ni mafunzo ya amali aina ya uhandisi. Lazima ni mzuri katika hisabati, mwepesi katika sayansi, ndio unaweza kaenda kasoma kule. Kwa hiyo nawashauri wale ambao wanaona wana uwezo huo wajaribu kuangalia mkondo huo wa masomo.
Kwa kweli, kwanza tunatakia kila laheri, tunatakia mafanikio, tunatakia wafaulu vizuri wa vijana wetu wa darasa la saba ambao wanafanya mtihani hivi leo, lakini hatuna hofu na matokeo yao na taaluma zao, kwa sababu kusema kweli mazingira ya kujifunzia kwa maana ya miundo mbinu, vifaa vya kujifunzia na kufundishia, madarasa, vitabu na mandhari yote kwa ujumla, kusema kweli yameboreka sana. Mazingira ya kujifunzia ni mazuri sana ukilinganisha na miaka mingi huko nyuma. Kwa hiyo tunadhani kwamba wao wana sababu ya kufanya vizuri zaidi, kufaulu vizuri zaidi katika mitihani yao kuliko hivyo ilivyokuwa huko nyuma. Tunatakia heri, na kwa kuwa tayari Dr. Samia Suluhu Hassan amewekea nyenzo za kufaulu, basi wasituangushe, wafanye vizuri sana katika mitihani yao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.